Waambie nini na wenyewe wameona maamuzi yaliyotolewa.
Sana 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 mwenyekiti, sana mwenyekiti.
Naomba tusiongee tena. Mtarudia tena kwenye mambo yenu yale.
Wameona wote, wote wameona.
Nimeshawaambia. Tulishakubaliana mechi yetu Simba na Yanga maamuzi watoke nje. Wamerudia tena kuleta. Mmeona maamuzi? Clear offside, foul za kipuuzi zinafanyika.
Kwa nini mlikubali kuingia kwa mchezoni wakati mnajua hilo?
Sisi sio timu ya kuhangaika kubishana bishana.
Sana.
Huwa tuna mambo hayo.
Sisi tunajielewa Simba wewe.
Mangungu, kwa kile ambacho kimefanywa na mwamuzi pengine labda kimewafanya vizuri, ndio maana naongea.
Ingekuwa wao wangepigana.
Waulizeni TFF. TFF watawapa majibu.
Sana mwenyekiti, sana mwenyekiti, sana mwenyekiti. Sisi hatupigani.
Mwacha kapumzike mzee, mwacha mzee.
Ngoja ije kuwatokea wao, siku sio nyingi.
Mwacha mzee kapumzike.
Mwenyekiti wa klabu ya Young Africa wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu akiwa anatoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa akionyeshwa kwamba hajafurahishwa na yale matokeo ambayo ameyapata huko. Amekandwa mara ya sita mfululizo na Young Africa na goli la Pacome Zouzoua ndo ambalo limelala kwenye ule ubao. Yanga ameondoka na ubingwa hapa, lakini pia ameondoka na ngao ya jamii. Ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club, huyu hapa akiwa tayari anaondoka katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Nendeni mkachambue vizuri jamani, endeleeni na kazi zingine. Tumeshatoa maelezo yetu na tutatoa kwa maandishi. Mbona mnatufuata tena? Ninyi si ndio wachambuzi na mnaojua vizuri mpira? Kaangalieni mpira ulivyochezwa.